Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana. Mimi nawapenda sana. Naitwa Baby Mama. Asante sana kwa kuendelea kunitazama mimi. Asante pia kwa kuchagua kipindi changu mimi. Najivunia sana kwa ajili yenu. Leo nataka tuongelee, japo kabla sijaenda kwenye mada. Kuna msemo unasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, kwa sababu mtu unaweza ukamsema kwa mabaya tu kwamba kaka kaka hivyo kaka vile amenikataa mimi hivi na vile, maneno yanakuwa mengi, lawama zinakuwa nyingi. Lakini pasipo ukisikiliza upande wa pili, mara zote mtu anaonekana mbaya kama mmoja ikiwa ndo muongeaji mkubwa, unaelewa? Lakini ukitoa nafasi ya kusikiliza pande zote mbili, utagundua kwamba hawa watu kuna sababu muhimu ambazo zimepelekea kutokea hicho kilichotokea. Mfano, utakuta mdada analalamika sana, mimi niliachwa na mtoto nikakimbiwa, akujifanya ananioa kunioa, mwanaume amekataa mimba, situ kilienda kikarudi. Sasa saa zingine kumbe huyu mwanaume alikupa sababu zake, unaelewa? Mnapokuwa kwenye mahusiano lazima muulize mwanaume, lazima umuulize alafu akujibu kutoka moyoni kwamba hivi ikitokea nimepata mimba, yaani swali ni muhimu kwa sababu tunafanya mapenzi, si kwamba hapa tufanyagi mapenzi, tunafanya mapenzi. Sasa ikitokea, si kwamba mimi nataka nipate mimba, ila ikitokea nimepata mimba, anapojibu muangalie usoni, sio kumwangalia tu maneno yake ya mdomoni. Maana kuna mwingine atakwambia kwani mimba ni nini? Tutalea. Lakini kumbe mwenyewe anasema kudadeki, beba uone. Utaona cheche zenyewe nitakazokuonyeshea hapa. Kwa hiyo saa zingine mwanaume mpaka kukataa mimba na sababu zake, si chizi, si kwamba yeye hataki mtoto. Kuna watu hawana watoto, kwa hiyo akisikia mwanamke amepata mimba anafurahi. Sasa wewe ukiona mpaka mwanaume anasema hapana, mimi hapana, hiyo hainihusu, hapana, ana sababu zake. Ndio maana nikasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mfano kwenye mapenzi, mwanaume anaangalia vitu vingi sana, anazaa na nani? Yaani kikubwa anachoangalia mwanaume, anazaa na nani? Huyu mtu anayezaa naye ni mama bora? Umeelewa? Je, mtoto wake ataweza kuishi vizuri kwa huyu mama anayezaa naye? Je, familia yao ipoje? Maana unaweza kaa wewe unaenda kukutana na mwanaume, familia yako yote ni wacheza vigodoro. Mwanaume hawezi kukubali mimba. Anahisi mfano tu, ai, mwanangu akizaliwa naye atakuwa mcheza vigodoro. Au unazaa na mwanamke ambaye hata yeye mwenyewe kujisimamia hawezi. Yaani kiasi kwamba kama wewe ukifa leo, mwanaume akifa, ina maana mtoto hawezi kuishi tena maisha mazuri. Na vijana wengi sasa hivi wanaliangalia hilo, wanataka mwanamke smart. Sio smart wa mwili, smart wa kichwa. Ana yuko smart, ana usubutu kwamba hata leo mimi nikiwa sipo, mtoto wangu ataishi vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona mwanaume anakatalia, ujue ameshapima, ameona hapa hiki kichwa hapana, si cha kusema nitazaa nacho. Hey, mama mimi hapana. Je, huyu mwanamke naenda kuzaa naye, familia pia ni familia ya watu gani? Anaanza kusikia dada zako wote ni kwamba wako tu wanahangaika na dunia, sababu unajua mwanaume lengo la kukuuliza una wadogo zako, anataka kujua. Au tusikie una dada zako wanafanya nini, anataka kujua. Kwa hiyo lazima ajue kwamba familia yenu ni familia ya watu gani, ni ya watu wastaarabu. Je, nikizaa na hii familia mtoto wangu atakuwa anaweza, hata kama mimi nitakuwa sipo, mama yake pengine hayupo, alafu upande wetu labda kuna kitu kimeyumba, je, hii familia inaweza kumtunza mtoto wangu? Kwa vitu ambavyo wanaviangalia. Hasa akiona wewe mwenyewe ueleweki, mambo mengi, unaelewa? Alafu kitu kingine kinachotukosi sana wadada ni kujieleza sana kwa wanaume, afu kujifanya sisi tunataka sana. Sijui unaelewa ninavyoongelea mtu kujifanya unataka, unapendwa sana yani na watu mbalimbali, kwamba muda wote wewe ni simu yako, hello, nakuja sasa hivi, nakuja, yani ni machachari yani. Sasa mwanaume anaona hii mimba itakuwa ya kwangu kweli. Yani anapata uwalakini kwa matendo yako, kwamba unakuwa mtu ambaye hutulii. Lakini unakaa na mwanaume hata siku nzima hasikii hata ile halo ya mwanaume, sababu mtu msaliti bwana, we shinda naye, shinda naye siku ya kwanza, lala naye, amka naye, utajua tu usaliti wake, sababu simu zitakuwa zinafululiza nyingi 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 nyingi, na anapata kigugumizi kuongea nazo. Lakini unakaa na mtu siku nzima, kasimu kamepiga, sikia baba, kidogo mwanaume anaona anapata moyo. Kwa hiyo ziko sababu nyingi za hawa wanaume kukataa watoto. Kwanza, mwanamke mwenyewe unaweza ukawa chanzo cha mwanaume kukataa mimba. Pili, Jinsi mienendo yako mwenyewe Anaweza kukataa, lakini vile vile akili, una akili? Umeelewa? Yaani una akili wewe mwanamke, hata kama nimezaa na wewe, wewe mwanamke unajitambua, kujitambua kwako kwanza wewe mwenyewe. Una akili kwamba unafaa kuwa mama mtoto wangu, mtoto wangu anaiga nini kwako kama mama. Wewe lazima unaposema mtu amekataa mimba ujue ana sababu zake. Si kwamba ni chizi yeye ameamka tu sasa hivi anasema mimi sitaki watoto. Hapana, ana sababu, tena ni sababu za msingi. Na ukimpa nafasi ya kumsikiliza utaona huyu mtu ana kila sababu ya kukupa ila ukatoe mimba. Ukimpa nafasi ya kusema sasa ni nakusikiliza, kwa nini unanikataa? Sasa sisi tukikatalia tuna paniki, umeelewa? Kwa hiyo kitu kingine, wanaume wanaamini kwenye kipato cha mwanamke sana. Yaani yeye ni kilega kwenye ujauzito wake, ana uwezo wa kujimudu yeye mwenyewe. Mimi leo nikikosa, yeye ana uwezo wa kuifanya mimba ikakua na akazaa na mimi nikasaidia tu kulea. Kwa hiyo lazima mwanamke unatakiwa kwanza, kabla hujaenda kusema nina mimba, mpime mtu akili yake. Yaani kabla hujampelekea taarifa mtu za mimba yake, hebu fikiria kwanza akili yake anawaza nini, stori zake kwanza mnazopiga, anataka mwanamke wa aina gani. Alafu kitu kingine, wanawake tubadilike, tuishi kutokana na mwanamume uliyekuwa naye. Mfano mimi sasa hivi itabidi niishi kutokana na mpenzi niliye naye. Kwa hiyo umfuate yeye, sio yeye akufuate wewe. Mwanamke usitake ufuatwe, ila wewe mfuate mwanaume. Hii itakusaidia kurekebisha zile tabia ambazo labda ulikuwa una. Labda mfano nakwambia, unajua kusaidia ndugu si kubaya, ni kuzuri, ila saidia kwa usichukie ukaona kama huyu boyfriend wangu hapendi hawa ndugu zangu. Hapana. Anakuambia kwa kukupenda, anataka uendelee, awe na mke ambaye ana mafanikio. Kwa hiyo mtu ambaye anajua hata kukupangia maisha ni kwamba ni mwanaume ambaye hataki upate shida. Sababu nyingine ni kwamba wanaogopa kubambikiwa. Wanaume anakuwa saa zingine amwamini mwanamke. Kwa hiyo unajikuta anaanza naweza nikakubali, kumbe mtoto si wa kwangu. Kwa hiyo sababu ya pili ni hiyo hiyo, lakini anakuwa anasema hapana si wangu. Huku moyoni anasema akizaliwa nikijua wa kwangu nitamhudumia. Kwa saa zingine tukiambiwa hapana, usikate tamaa. Usikute huyo mtu anakusubiria tu aone matokeo ya huyo mtoto. Lakini sababu nyingine ni kuogopa kufungwa, hasa kwa wanafunzi. Unakuta umetembea na mwanafunzi na serikali ishatangaza miaka 50 jela, utakubali wewe kukubali mimba? Lazima uikatae ili ubaki salama. Si kwamba anakataa kwa kupenda, ila imemforce serikali akatae kutokana na adhabu ambayo ipo kwa sasa hivi. Lakini kitu kingine ni kwamba, sababu nyingine ni kwamba kuogopa aibu. Yaani wewe umezaa na yule, umezaa na huyu house girl, au umezaa na huyu msichana wa aina hii. Kwa hiyo kuogopa ile, mfano madada zake akiwaambia umezaje na mwanamke yule, au washikaji atawaambia nini. Kwa hiyo unajikuta anakataa kufanyaje, kukataa mimba, yaani inampelekea akatae mimba. Sababu nyingine kuogopa kuoa. Unakuta hajajipanga kuoa. Sasa sisi wanawake tuna kawaida kwamba tukishapata mimba tunakimbilia tu, mimi sina pa kukaa sasa hivi, lazima unioe. Kwa anajikuta yeye kwa wakati ule hayuko tayari kuoa, hakuwa na malengo hayo. Kwa hiyo anajikuta tunaona bwana bwana we, itakavyokuwa na iwe, atakwambia mimi mimba sio yangu, kwa kuogopa yale majukumu ya muhimu kama hayo niliyokuambia. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawapenda sana. Bye.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.